Kwaje ukaenda Msumbiji sasa ukakaa huko huko?
Mimi nilitoka nyumbani kwa ajili ya uchawi.
Uchawi vipi yani? Hamna mtu.
Alikuwa ananifundisha babu.
Sasa kwani kaanza kukufundisha leo?
So leo kipindi nipo mtoto.
Kipindi kile ulikuwa unatoroka unalala wapi? Sasa kwa nini sasa hivi umeenda kulala Msumbiji?
Sinakimbia. Niambia nimuoe mama na baba nikakataa.
Waue mama yako na baba yako. Wazazi.
Komae.
Kwa ajili ya nini?
Komae.
Ukomae kwenye uchawi? Kwa hiyo ukishaoa afu mnakula nyama au mnafanyaje? Ushaikula nyama ya mtu?
Nani? Ni sio mimi huyo. Wenyewe wanawasaidia marengo. Na waachie basi wanakula na wabeba.
Unabeba walokufa? Au zile
Wazima wazima hao.
kwa zile nyama hujai kuonja?
Kulima shamba letu.
Kwa hiyo walivyokuja kukufuata huko Msumbiji wamekwambiaje?
Babu alisema hapa ubaki tunaenda, nilichomoka. Mwambie nibana njaa nikafunga. Nikafunga safari. Nikaenda kujificha kwenye mti. Amekaa kama sasa hivi alikuwa anaondoka.
Au kurudi. Kwa akakukosa.
Nilibaki.
Kwa hiyo mamako na babako wanajua kwamba wewe unatakiwa uwaue wao ili ukamilike.
Najua baba
Aliambiwa na nani?
watu walilokodi alimgea sikilizi.
Ah, walikurekodi afu akampa asikilize. Kwa hiyo babu amekwambia kwamba ukisharudi alafu itakuwaje? Sasa wewe umekataa kuwaua baba na mama ili ukamilike. Sasa ukirudi amekwambiaje?
Nikirudi ataniua.
Ndio alichosema. Kwa hiyo na wewe mkubali kurudi.
Ni hapo nagoma. Hapo akiniacha peke yangu nyumbani pale natimuka. Naenda tena huko huko.
Ulipewa uchawi ukiwa na umri gani?
Miaka kabla sijatimiza.
Ukiwa na miezi.
Sasa kuhesabu
Ndio nauliza kuna nyumba ambayo hujaingia hapo? Ipi?
ya wako ile.
Kwa nini?
Oh, unachekesha sasa.
Kwa ya kwangu lishaingiaga? Eh? Wewe si angalie huko.
Hii hapo natuogopa tule tulivyofanya kwenye sola humo. Ya tumefanya kupanda tupanda huko. Si tufimbo tu.
Ukipita tunakuchapa.
Uliwahi kuendesha ndege?
Mimi ndo dereva mwenyewe. Naendeshaje na mkono ni kisha shika ile kaungo kale kamekaa hivi kausiku.
Eh. Mhm. Mhm.
Siti hizo.
Mm.
Kadogo tu.
Mimi nakaa.
Kwa ungo una ukubwa gani? Ni mdogo, mnavyoingia unatanuka au unakuwaje?
Kanakuwa ni kadogo tu, unapoingia humo unakuwa mdogo.
Nenda mle ofisini uniletee buku kwenye
Yaani wewe ndo unakuwa mdogo.
La, mimi sitaki buku, nitaondoka.
Si ya soda si umesema?
Si ya soda.
Si
Eti.
Mimi ndo nitaondoka mimi.
umesema soda?
Sikiliza basi kwanza. Yaani unavyoingia kwenye ungo wewe unarudi kwa mdogo ndio unaingia. Hauwezi kuingia hivyo mkubwa.
Hata baba anapoingia yeye si konda anasukuma.
Babu.
Anakuwa kadogo kanasukuma, kananukia.
Kwa hiyo babu anasukuma alafu ndo anarukia.
Safari unafanya hivi inaongeza mwendo. Kimbia kimbia.
Unakuwa umeshika nini mkononi? Mkono unakuwa umeshika nini?
Humu pembeni humu unashika humu ta. Shika.
Sasa dawa gani inayosababisha inafanyika hivi?
Unatua tayari. Kuna vinanii vimekaa hivi vidudu vimoja hivi anasema virari.
Pireri.
Yaani nduguli.
Tunguli. Kama vibuyu fulani hivi.
Vinashikilia hivi.
Hapo.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.